Story.
Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti. Leo tukiwa tunaangazia uraibu wa mihadarati na pombe humo nchini, haswa na mikakati ambayo inawekwa na serikali inafanya kazi au walengwa na wanaonaso mtegoni sio wanaostahili kuwa wanategwa katika ile mitego. Tutakuwa tukiangazia haya katika mjadala huu unaoendelea. Teresa, kabla nivuke kwa wenzako, kuna kitu ambacho ulikuwa ukikisema nikakukatiza kuhusu uraibu ambao umeonekana kuongezeka miongoni mwa watu walioajiriwa hasa asasi za serikali.
Naam.
Vipi?
Naam. Zubeida, kuna mambo mapya ambayo yamechipuka haswa ukiangalia mambo ya magonjwa ya kiakili. Juzi hata takwimu zimetoka kwamba wafanyikazi wengi wa serikali wanaugua magonjwa tofauti tofauti ya kiakili, na utakuta ya kwamba ukiwa na ugonjwa wa kiakili mara, mara kwa mara kabla ya kwenda hospitalini utakuta yule mgonjwa ataanza kufanya ile tunaita self medication, ataanza na pombe na dawa za kulevya, kwa sababu ukiwa na condition kama depression, wakati ambapo unasikia uko chini sana, ukivuta sigara, kwa sababu hiyo ni dawa ambayo ya kusisimua mwili, unakuta huo mtu anaweza kupata nafuu ya muda mchache. So haya kuchipuka kwa magonjwa ya kiakili pia kumechangia kwa kiwango kikubwa wafanyikazi haswa wa serikali kuingia katika utumizi wa pombe na madawa ya kulevya. Na utakuta kwamba sasa wale ambao wanakifikia kile kiwango cha kuwa ni waraibu pia sasa wamekuwa wengi. Lakini pia kuna juhudi katika maeneo hayo ama katika watu ambao wameajiriwa na serikali kuhakikisha kwamba pia wanapelekwa kwenye vituo vya matibabu.
Na tutakuwa tukirudi, hata Bwana Ndung'u atatueleza katika vile vituo vya kujirekebisha ni yepi ambayo yanafanyika kule, na hasa tunapozungumza kuhusu uraibu, uraibu ni nini? Tutakuwa nikirudi kwako, turudi tena katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, eneo ambalo huwa halizungumziwi sana, kwa sababu labda watu wameona kula miraa, kutafuna miraa ni kitu cha kawaida, lakini sasa hivi wanatumia dawa ambazo zinatumiwa kutibu magonjwa katika ulaji wa miraa. Hebu tueleze zaidi.
Sasa ile dawa mara nyingi wanatumia pamoja na miraa ni hizi madawa za kukohoa kama codeine na zingine Benil. Hizo madawa sasa zikichanganywa na miraa pamoja inakuwa dawa ya kulevya na inawatatiza sana wa vijana. Na tena ni kwa sababu ni dawa ambayo inapatikana kwa njia rahisi sana, kwa sababu unaenda tu kwa duka la dawa unanunua, unasema niko na makohozi, unapewa, pengine ni shilingi 100 ama shilingi 200. Kwa hivyo ni kitu ambaye kwa kawaida ni dawa ya halali ambayo inakubalika, lakini ukichanganya na kitu kama miraa inaanza kuwa ni inatatiza sasa wa vijana.
Na walifikia hapo vipi hivi kwamba wakajua kwamba wakila hivi nini ambacho kinawasukuma?
Hii vitu nimeona kwamba inatumika, wa vijana wetu pia huwa wanaangalia hizi vitu kwa mitandao ya hizi ya kisasa, na wameona katika nchi zingine na wanaiga.
Naam.
Kwa mfano nimeona imekuwa ni kitu cha kawaida huko nchi ya Nigeria, na nimeona pia Zimbabwe na nchi zingine za Kiafrika wakitumia hizo madawa ili waweze kusikia, vijana wasikie raha kidogo mara ya kwanza, baadaye inaanza kuwa mihadarati inawasumbua zaidi.
Na athari ambazo mmeziona za moja kwa moja zimekuwa gani?
Athari inafanya mtoto apoteze akili kabisa, akuwe kama mwenda wazimu. Baadaye anaanza kuwa mtu ambayo ana shida kubwa sana, anataka hiyo dawa zaidi tena aendelee kuitumia. Kwa hivyo na akikosa sasa anaanza kuwa anatumia fujo kutafuta pesa ya kwenda kununua, mara nyingine anarudia kwa wazazi na kuwasumbua. Kwa hivyo wanakosa hiyo maisha yao ya kawaida, wanaanguka kwa shule, wanatoka kwa shule, hawezi wakafanya kazi, na hiyo ni jambo ambaye imekuwa mbaya zaidi. Hata sasa Zubeida, mambo hata imeharibika zaidi kuliko hiyo codeine. Kwa vijana siku hizi wanatumia dawa inaitwa kete. Sijui kama mmeisikia. Kete ni wanaunganisha heroin pamoja na bangi. Sasa hizo mbili zikuunganishwa inawafanya vijana sasa watembee kama zombi, vile uliona saizi kwa hiyo video ya upande wa pwani. Kwa hivyo hizi vitu zinaendelea kubadilika, wa vijana wanaendelea kutumia zile ambayo iko na nguvu zaidi. Na vile nimekueleza hapo awali, Ni kuna watu wanafanya hii biashara ili waende waweze kupata pesa mingi zaidi. Imekuwa biashara kubwa na hawaangalii maslahi ya vijana na wazazi wao na jamii. Na vile nimeona kwamba pia msingi wa jamii pia imeanza kubomoka. Wa vijana siku hizi hakuna mtu wa kuwapea nasiha.
Naam.
Nilikuwa nasema hapo zamani wa vijana walikuwa wakitembea huko mashinani kuona wazazi, kuona wazee, kuongea na hawa, kuwapewa mawazo kidogo. Siku hizi hizo jambo yote hamna.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa shida kubwa sana.
Naam. Na nitarudi kwa sababu tumeona mikakati ambayo imekuwa ikitumika na serikali, na ndio sababu tutaangazia, je, walengwa ndio kweli wanaolengwa au wasiostahili ndio wanaolengwa katika kutafuta suluhu? Ndung'u, nirudi kwako kwa sababu wewe ni mraibu ambaye amejirekebisha na sasa hivi unatoa mafunzo kuhusu uraibu. Haswa uraibu ni nini? Na mtu anaweza gundua vipi kwamba amekuwa mraibu? Kwa sababu wengi wanasema si kawaida, nikitoka kazini napiga glasi yangu moja ya wine naenda kulala. Mtu kama huyo bado ni mraibu?
So uraibu ni tunasema ni process. Si kitu mtu anaanza sahii alafu inakushika. Na katika wenye tunahudumia, sijawahi sikia mtu mmoja akisema nikianza lengo langu lilikuwa ni nikuwe mraibu wa madawa. Ni kitu kinafanyika tu polepole bila mtu kujua, na sana sana watu huanza juu ya marafiki, juu ya culture yenye tuko nayo huku, vijana kujua kutumia madawa, anaona hiyo kama ni kitu yenye iko sawa. Na pia kuna venye Triza amesema wazazi wanatumia, watu wengine wakubwa wenye tunajua pia nao wanatumia. Lakini mtu akiendelea kutumia hivyo, kuna kitu kinafanyika kwa akili, tunaita adaptation. Akili inakuja kuzoea kitu, mazoea. So ikifika ni mazoea, kama venye tunasema kwa kizungu, a habit is a disease, because saa hiyo akili ya mtu ishazoea kuwa inafanya kazi kama hizo madawa ziko. So kuna kiwango kinafika, ukisema ni kuachana na madawa, kimwili unaanza kuumia. Tumeona watu wanatetemeka, kuna wengine wanaanguka chini kama kifafa, wengine wanaona mashetani, wanakimbishwa na wanyama kama venye nilitaja nilikuwa nakimbishwa. So na ni lazima ikifika hapo sasa, wewe umekuwa mraibu, hauna lingine la kufanya, na usiposaidiwa kujitoa kwa ulevi utaendelea, na mwisho mwisho tunajua matokeo ya ulevi ni kifo, kama ni pombe ama ni dawa nyingine yoyote.
Na nikurudishe nyuma kwa sababu wewe binafsi ulisema, ulielezwa mnapeleka babako hospitalini ukajipata mgonjwa ni wewe.
Yes.
Ilikuwa ni rahisi kwako kuanza hiyo safari? Na sasa hivi nakuuliza wewe kama Ndung'u, lakini vile vile unazungumza kwa niaba ya wale ambao ni waraibu kule nje. Huwa ni safari rahisi au kumwezesha yule mtu kuanza hiyo safari, nini kinahitajika?
Si rahisi. Kitu cha kwanza, mraibu kukubalia kwamba yeye ako na shida, hiyo inakuwa ni shida moja kubwa. Kama kwangu mimi mwenyewe nilikuwa naambiwa na sistangu na ndugu zangu pia na wazazi, niko na shida, lakini mimi mwenyewe sikuwa naiona. Nilikuwa natafutia sababu za kutumia, ni juu sina kazi, sina pesa, niko na stress, niko na hiki na hiki, lakini hizo zote ni sababu za kutafutia. So kitu cha kwanza mtu akiletwa kwetu ni kukaa chini na yeye na kujaribu kumfanya akubali yeye mwenyewe ako na shida, juu hakuna mtu mwenye anaweza badilisha mwingine.
Naam.
Lazima yeye mtu mwenyewe akubali ya kwamba niko na shida na kwa hivyo nataka usaidizi kutoka kwako.
Naam.
So hiyo ndio shida moja, challenge moja yenye tunakuwaga nayo, kuzungumza na mtu ndio akubali ati ako na shida. Lakini kwenye tuko ni rahisi juu mtu tuko environment ya kwetu hakuna dawa yenye anaweza kupata isipokuwa dawa ya kupatiwa, na tuko na daktari wa akili, tuko pia na nurse mwenye amesomea hiyo kazi ya akili. So akikuwa na shida sana kutetemeka na nini na nini na hayo mengine yote, tuko nao wa kumsaidia, lakini kama ni dawa yenye alikuwa anatumia hiyo hawezi kupata.
Naam.
So ako na Ako in a controlled environment, hiyo mazingira hawezi kupata kwa.
Naam, nitarudi utueleze inachukua muda gani kwa mtu kuweza kujirekebisha na ni vipi ambavyo mnafanya ili yule mtu asirudie hiyo tabia. Triza, mlifanya huu utafiti katika maeneo gani ya nchi? Na awali umetueleza kuhusu wale watoto ambao wanaingilia uraibu kwamba ni vile vitu ambavyo wanavipata pale nyumbani. Haswa mlitekeleza huu utafiti katika maeneo gani na ni kipi kilijitokeza zaidi katika huu utafiti?
Utafiti huu ni wa kitaifa. Kwa hivyo ukiwa ni utafiti wa kitaifa unafanywa maeneo yote katika nchi ya Kenya, haswa tukiangazia zile zamani tulikuwa tunaita the 8 provinces.
Mm. Naam. Mm.
Yeah, so katika kila region utakuta tulikuwa na wawakilishi katika ule utafiti.
Mm.
Na cha muhimu ni kwamba utafiti huwa ni kitu mzuri kwa sababu kinatupa picha kamili ya vile nchi ilivyo, haswa ukiangalia mambo ya utumizi wa pombe na madawa ya kulevya, kwa sababu takwimu hizi huwa zinatusaidia kama halmashauri ya NACADA kuangalia ni yapi mengine ambayo tunaweza kufanya kama halmashauri.
Mm. Mm.
Kama sasa katika ule utafiti tumeweza kuweza kujua ya kwamba kuna mashirika mengi sana ya kijamii ambayo yanafanya hii kazi ya mambo ya pombe na madawa ya kulevya, lakini kila mtu anafanya kazi kivyake.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja ambayo tumekuja kuiona kama halmashauri, na kwa hivyo hivi karibuni katika huu mwaka wa serikali tutaweza kuyaleta haya mashirika ya kijamii pamoja ili kwanza tuweze kuwapatia elimu yani vipi tunaweza kufanya hii kazi kwa pamoja, ni vipi hata watakapokuwa wakituma ripoti kwenye halmashauri, ili tuweze kuwafundisha katika kimombo ile tunasema evidence based practices, ya kuwafundisha kufanya kazi kwa njia ambayo itakuwa na matokeo mazuri.
Mm. Mm. Naam.
Na kwa hivyo hiyo ni changamoto moja ambayo tumeweza kuiona. Changamoto ya pili ni kwamba pia katika shule zetu za msingi na hata za sekondari na hata za elimu ya juu, utakuta kwamba kulikuwa na watu tofauti tofauti wanaenda kule kufanya zile programs za kuelimisha, za kufanya nini, lakini utakuta kwamba kulikuwa na changamoto kwa sababu wengi wao, not wengi wao, baadhi ya wale ambao walikuwa wanaenda kwenye zile shule kufanya zile programs, utakuta kuna wale pia wana dosari.
Mm.
Yeah, so hao pia kama sasa kuna mwongozo tulioutoa wa kitaifa wa kufanya hii kazi katika shule za msingi na hata za sekondari, na jambo moja ambalo tutakuwa tunafanya kama halmashauri ni kufanya ile vetting kwa wale ambao watakuwa wanaenda katika hizi shule za msingi na hata za sekondari, ili tujue kwamba mtu yule ni mtu ambaye ana tabia nzuri kwanza, na ni mtu ambaye atakuwa anatoa elimu pia. Tutaweza kuregulate ile elimu ambayo itakuwa inatolewa kwenye shule.
Naam.
Haya, tukirudi tena kazini, tumeona kwamba pia wafanyikazi wa serikali wameathirika.
Mm.
Na kwa hivyo kuna zile program speciali pia ambazo tunaziendesha katika maeneo ya kazini ili kuhakikisha ya kwamba mtu yule ambaye amepatikana na uraibu pale kazini hawezi kufanya kazi tena, ni vipi tunaweza kumsaidia ili aweze kuendelea na kazi yake na ilhali pia aweze kupata matibabu.
Mm. Naam, na vile vile ninapomwelekezea Guleid swali lake, kingine nilichokiona katika ile ripoti, baadhi ya wale walioajiriwa au walio katika viwango vya juu vya maisha pia wanatumia zile bangi na zile dawa katika upishi, unatengenezewa keki, biskiti na kadhalika, ndio vitu ambavyo vinaliwa sasa.
Naam. Naam. In fact tunashauri wazazi. Kuna hiyo ilikuwa ni study tofauti ambayo tuliifanya pia miaka michache iliyopita, ambapo tulitaka kuangazia vyakula tofauti tofauti, haswa vile vinatengenezwa kutumia unga wa ngano, keki kwa mfano, cookies, biskuti.
Mm. Mm. Mm.
Utakuta ya kwamba nyingi samples ambazo tulizozichukua, na sasa pia kuna wayajua mabuyu.
Mm.
Mabuyu pia kwa sasa yanawekwa bangi, ice cream pia inawekwa bangi. So utakuta kwamba watoto wakati wameenda sports nje ya shule, kuna wale vendors ambao huwa wanaleta hata mandazi.
Mm.
So kama kwa mfano hapa Nairobi kuna shule moja ambaye kuna a specific vendor alikuwa analeta mandazi kwa hiyo shule. So ikafikia wakati administration ya shule ikaamua kubadilisha mwenye kuuza mandazi na kuleta mwingine. Vijana walienda katika mgomo kwa sababu walitaka yule yule aliyekuwa akiwaletea mandazi aendelee kuyaleta.
Mm. Naam.
So ndiposa sasa mandazi hayo yakapelekwa kwa kipimo katika government chemist na ikajulikana ya kwamba mandazi hayo yalikuwa yanatiwa bangi.
Naam.
So unaona ya kwamba watu wamekuwa pia na mbinu zaidi ama za hali ya juu kuweza Ingiza watoto ama watu wageni katika utumizi wa madawa ya kulevya, switi pia zikiwemo.
Naam. Naam, inasikitisha sana Guleid. Sijui kule maeneo ya kaskazini mashariki mikakati gani ambayo inatumiwa katika kudhibiti hali, kwa sababu sasa unasikia pwani walisema sasa, unajua sasa kuna shortage ya heroin na cocaine, sasa ndio sababu wanajiundia vile vitu. Sasa unasikia hata sweet biscuit, na ndio sababu labda watoto wadogo wanajihusisha na matumizi ya dawa hizi. Kule eneo la kaskazini mashariki mikakati gani ambayo inatumiwa, kwamba nyinyi kama viongozi wa eneo hilo mmegundua tatizo liko hapa, lakini mikakati iliyopo ni gani iwapo ipo?
Kweli, kwanza hii jambo ambayo Trizi alikuwa ameongelea ni jambo ya kutisha na inapea hofu na wasiwasi. So mikakati ambayo saizi watu wanatumia ni kuweka bidii kupitia kwa mfano misikiti, wakuu wa dini wote waanze kuongea juu haya mambo, wazazi waelimishwe. Ile kitu ambayo tumegundua ni kwamba wazazi wengi hata wako wanajua shida na mambo vile ipo saizi. Hii utumizi wa kodaini kwa mfano, tulikuja kujua wazazi wengi hawako na habari. Ni baadaye tu wanakuja kujua kwamba kumbe mtoto wangu ako namna hii kwa sababu anatumia hii dawa ya aina hii. Kwa hivyo ni kujulisha na kupeana hiyo habari ili waweze kujua na kuelewa, ili waweze kuchunga watoto wao kwanza. Ya pili, nimeona pia wazazi wengi siku hizi wameanza kutafuta sehemu za kuweza kuwasaidia wa vijana. Wanaenda kwa rehab. So hiyo pia ni jambo ambayo mbeleni haikuwa inajulikana, ingawa hatuna rehab za kutosha.
Huko kaskazini huko kuna vituo?
So inabidi wazazi waweze kusafirisha watoto kuwaleta upande huu ndio waweze kupata rehab. Najua kwamba kuna rehab hapa Eastleigh ambao vijana wengi kutokea sehemu hiyo wanapelekwa. Kwa hivyo kuna pia watu wameanza kupata hiyo ujumbe ya kwamba hii jambo ni jambo ambayo inatupata na inaendelea kuongezeka. Hali ya uchumi vile inazoroteka, shida pia itaendelea kuongezeka vile naona. Na kwa hivyo ile jambo ambayo hata inanishtua zaidi ni kwamba ukiongeza mambo ya mihadarati pamoja na uhalifu, alafu ugaidi pia ingia hapo katikati, shida itakuwa hata kubwa zaidi kuliko wa vijana tu kuhangaika peke yao. Wataleta madhara kubwa zaidi kwa jamii kwa njia namna nyingine ambayo ni tofauti.
Ndugu, kabla tuingie mapumzikoni, najua hiki si kitu cha kawaida ambacho unakisikia kule Kiambu kwa mfano. Watu wangapi ambao mnawapokea katika kituo cha kujirekebisha, na kuna vituo vya kujirekebisha vya kutosha? Na haswa swali ambalo nilikuwa nimeuliza awali, matibabu yanayotolewa kwa hawa waraibu ni aina gani na inachukua muda gani?
Wacha niseme kwamba vituo vya kujirekebisha viko, lakini havijatosha bado, juu wenye wako nje wanatumia ni wengi sana zaidi, na pia kama sisi kwenye tuko hatuna funding yoyote, so kumaanisha wenye wanakuja tunawalipisha, ijapokuwa kuna wengine pia tuna sponsor. Juu si wote wenye tuko nao wametoka familia kwenye wanaweza kupata pesa ya kuwalipia. Na lakini kwa mafunzo yenye tuko nayo ama matibabu, kitu cha kwanza kabisa tunafanya ni kuchunguza kama huyu mtu kweli ni mraibu. Alafu kitu kingine tunaangalia tukichunguza, kitu tunaita screening, ni kwamba kama ni mraibu tuko na uwezo wa kumsaidia, juu kuna wengine hatuwezi kusaidia, kama hao wenye wako na shida zingine za kiakili ambao wanafaa kukua kwa hospitali. Juu tukiangalia hata kwa licensing kuna 4 levels of care. Ya kwanza ni outpatient, ya pili ni hospitali, hao watu wenye wako na mashida mingi sana ya kiakili. Lakini sasa kwetu tuko level ya tatu kwenye tunasema sasa hiyo ni residential rehabilitation. So tukishachunguza tunaangalia ni sababu gani zilimfanya huyu mraibu kuanza utumiaji wa madawa, juu hauwezi ukapigana na kitu chenye hujui. So lazima tuchunguze ni sababu gani zilimfanya aanze na zenye zinampush ndio aendelee kutumia. Alafu sasa kukaa kwetu ni minimum inakuwa ni miezi 3. Huo ndio muda mfupi kabisa, na mtu anakaa kwetu bila kutoka, so hakuna wakati atakuja kupatana na madawa za kulevya.
Naam, na tukirudi kutoka madukani utakuwa ukitueleza baada ya kutoka Mnafuatilia vipi kuhakikisha kwamba harejelei hiyo tabia tena? Mtazamaji, endelea kututumia hisia zako. Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukirejea na mengi zaidi. Beki vile vile atakuwa akisoma maoni yako mitandaoni na kwenye ujumbe mfupi, na kusihi usiende mbali.